Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli ameendelea na kampeni zake kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 28 kwenye wilaya ya Chemba na Kondoa mkoani Dodoma, huku akiahidi kuchagua viongozi wenye uwezo mkubwa zaidi wa kutatua kero za wananchi endapo atafanikiwa wenye uwezo zaidi mkubwa wa kutatua kero za wananchi endapo atafanikiwa kurejea tena madarakani. Kutoka Kondoa Dodoma, Halfan Liunde anayo taarifa zaidi.
Dr. John Pombe Magufuli amesema hayo wakati akizungumza na wananchi waliokusanyika barabarani kusikia sera za mgombea huyo wakati akiwa safarini kutoka mkoani Manyara kuelekea Dodoma, ambapo ameeleza mazuri yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Kwamba ninataka nitakayemteua kuwa waziri wa maji katika kipindi cha miaka 5 kama mtanipa madaraka, awe ni waziri ambaye atakuwa anaangalia nje ya boksi, kwa sababu mfano wenyewe unajidhihirisha hapa Chemba. Barabara hili lote kutoka Dodoma mpaka Babati kuna madaraja mengi sana, madaraja makubwa makubwa, daraja la Koro, daraja la nini, na madaraja yote haya tuliyajenga kwa sababu yanapitisha maji. Madaraja haya yote na makalvati tuliyoyajenga yanapitisha maji. Hakuna kalvati au daraja lolote ambalo halipitishi maji. Sasa swali ni la kujiuliza tu, haya maji yanayopita kwenye makalvati na kwenye madaraja yanaenda wapi? Je, tumeshindwa kitu gani Wizara ya Maji? Haya makalvati na haya madaraja yanayomwaga maji tukaenda tukayazibia kule maji.
Mgombea huyo wa Chama cha Mapinduzi anasema wilaya za Chemba na Kondoa zina historia kubwa katika taifa la Tanzania. Anawataka kutorubuniwa na baadhi ya wanasiasa wanaobeza mazuri yanayofanywa na serikali na wanaoeneza chuki kwa Watanzania.
Wapuuze wale wanaohubiri fujo, na njia ya kuwapuuza ni kuwanyima kura, ili likawe fundisho kwao tarehe 28, likawe fundisho kwao. Mtawapa fundisho? Wangapi watawapa fundisho wanaohubiri? Ninawaomba wanachemba tushirikiane wote, sisi wote ni wamoja. Tanzania ina makabila 121. Sisi wote ni ndugu, na undugu wetu umejengwa chini ya misingi ya taifa moja la Tanzania.
Dr. John Pombe Magufuli pia ametumia nafasi hiyo kuwaomba kura wakazi wa maeneo hayo.
Itoshe tu kusema ndugu zangu wa wilaya hii mpya, ninawapenda. Na hata hapa najua kuna wana CCM, kuna wana Chadema, kuna watu wa vyama vingine vingi. Tunahitaji maendeleo. Chagueni wana CCM kwa ajili ya maendeleo, msije mkachanganywa.
Kutoka Kondoa mkoani Dodoma, Halfani Lihundi, ITV.